Ni miaka 2 na miezi mingi sasa ya kupita katikati ya giza totolo. Tangu wakati huo, kitu pekee niwezachopata ni mateso na mauti, kuiona hatua moja mbele yangu ni kama moja ya wakati aliyowahi kutana nao Daudi mbele ya mfalume Sauli alivyotafuta kumuua kwa njia zote. Daudi kamwambia Yonathani, ninakosa gani mimi mbele za baba yako? Uovu wangu ni nini na dhambi yangu mbele ya baba yako ni nini? Hata akaitaka hii roho yangu. Naye Yonathani kamwambia, hasha, hutakufa. Baba yangu hatendi neno kubwa wala dogo bila kunifunulia mimi, na baba yangu ana sababu gani ya kunificha hili usemalo? Daudi akaapa akasema, baba yako anajua sana ya kuwa nimeona kibali machoni pako, naye asema Yonathani asijue neno hili, asije akahuzuni. Lakini ni kweli aishivyo Bwana na aishivyo roho yako, iko hatua moja tu